Somo letu la leo, tofauti kati ya sleep na hibernate. Kuna sleep, hibernate kwa wale ambao wanatumia laptop au notebook, inaitwa notebook, eh? Jina la laptop, jina lingine inaitwa notebook. Sleep maana yake ni kuifanya kompyuta ilale. Sleep ni kulala, ni kama kawaida, ni kulala yani. Umechoka, unataka ulale, inaitwa sleep. Kwa kompyuta ndani kuna kitu kinaitwa sleep ndani ya kompyuta. Umefanyisha kazi, unaona sasa hivi acha ipumzike, hautaki kuzima, unataka ipumzike, baadaye uistue ifanye kazi. Maana inapo sleep, unapoistua inaanza pale ulipo sleep, ulipoilalishia, yani umelaza pamoja kuwa na mizigo yake ipo juu, no sleep. Kwa sleep ni kuilaza kompyuta, hutaki kuizima, unataka uilaze, kwa sababu unapoilaza kompyuta inapoanza inaanza rhythm, maana inaanza kazi pale pale ilipoishia. Tofauti unapozima inaanza upya. Kwa ukatafuta ulipofungua mafaili hujui. Kwa nataka kompyuta jizime, lakini isifute yale mafaili yako, yani isifunge mafaili yako. Maana kana kwamba sleep ni sawa na switch user, au katika option ya switch user na log off. Tofauti kati ya switch user na log off ndio hiyo tofauti kati ya sleep na shutdown. Sleep ni kutoka katika account, katika kompyuta yako, kuzima kompyuta pasi na kazi kukatwa, kazi inabaki vile vile ziko open. Ama log shutdown maana yake ni au shutdown ni kutoka katika kompyuta na kazi zote kufungwa. Sasa sleep ndio hiyo. Nini maana hibernate? Kwa sababu watu wa laptop au notebook wanatumia kitu kinaitwa hibernate. Hibernate ni usingizi mzito, ni ile kulala. Sema katika hibernate kompyuta inalala zaidi, hata unapoiwasha huwa inachelewa kidogo kuanza, lakini pamoja na hivyo haifungi kazi zako, kazi zako zitakuwa bado zipo, isipokuwa tu inakuwa katika ile power saver inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu inakuwa haitumii tena nguvu nyingi katika umeme, kwa inakuwa imelala, kifupi iko imelala imelala imelala, tofauti na maana sleep ulaja kawaida mtu anasinzia, lakini hibernate mtu analala mpaka anakoroma. Maana huyu yuko katika hibernate. Taraji somo hilo limefahamika. Kama utakuwa umevutiwa na masomo yetu na Muharram TV, usisahau kusubscribe, haulazimishwi, lakini pia comment unapoletewa jambo ambalo hulielewi, comment. Tunaruhusu mtu a comment ili tuone masomo yetu yanaeleweka au hayaeleweki, ili tujue kuna kosa gani. Yani napenda sana tukosoe. Thank you.